Kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, tunamshikilia Shaban Musa Adam mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutengeneza dawa za kulevya aina ya heroin. Mtuhumiwa alikamatwa nyumbani kwake Manzese Kilimani tarehe 11 Juni 2024 akitengeneza dawa za kulevya alizozitambulisha kama heroin kwa kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya akichanganya na kemikali bashirifu. Baada ya kutengeneza dawa hizo, huzisafirisha kwa kutumia mabasi ya abiria kama vifurushi kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika miji mikubwa. Dawa hizi zenye mchanganyiko wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na kemikali bashirifu zinaweza kusababisha madhara makubwa kiafya kwa mtumiaji kama vile magonjwa ya moyo, ini, figo, mfumo wa hewa, saratani, magonjwa ya akili pamoja na uraibu. Mtuhumiwa huyu alitueleza kuwa siku za nyuma alikuwa akitengeneza dawa hizo za kulevya katika nchi za bara la Asia kwenye magenge ya wazalishaji wa dawa za kulevya, na pia alitumika kama mbebaji wa dawa za kulevya au kwa jina lingine wanawaita punda, na aliporejea hapa nchini aliendelea na uhalifu huo. Mbinu hii imekuwa ikitumiwa baada ya dawa za kulevya aina ya heroin na nyinginezo kuadimika mtaani. Serikali tumebaini na kuchukua hatua na tunaendelea kufuatilia mtandao wa uhalifu huo. Kwa hiyo huyu mtengenezaji, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukikamata dawa za kulevya, tunapopeleka kwa mkemia mkuu wa serikali tunakuta kuna mchanganyiko wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na hizi kemikali bashirifu. Na hii imetokea kutokana na operation kubwa tulizozifanya hapa nchini kwa kukamata wasafirishaji wakubwa wa dawa za kulevya ambao walikuwa wanasafirisha hizo dawa kutoka kwenye mataifa mbalimbali kuziingiza hapa nchini. Baada ya kukata hii mitandao ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya, kukawa na uadimu wa hizi dawa za kulevya. Kwa hiyo wakaibuka huyu akawa sasa anatengeneza hizo dawa za kulevya kupitia nyumbani. Anachanganya vitu mbalimbali ikiwemo hizo kemikali bashirifu, lakini pia mbaya zaidi anatumia dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hizi dawa zinazotibu kensa, dawa zinazotibu maumivu makali na dawa nyinginezo, anachanganya na vifaa vingine, anapata heroin. Na mara nyingi hizi ndizo zinazouzwa kwenye miji mikubwa sasa hivi. Kwa hiyo dawa feki hizi za heroin zinazouzwa kwenye maeneo mbalimbali, na ndio maana pia kumeibuka vifo vya ghafla vya wale watumiaji wa dawa za kulevya kutokana na kwamba hizi dawa na huu mchanganyiko wa dawa kiafya zina athari kubwa sana. Bahati nzuri leo pia tuko na Profesa Janabi, atatupa kidogo madhara ya mchanganyiko huu wa hizi dawa na jinsi gani zinaharibu afya. Na lazima sisi Watanzania wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakomesha hili jambo, na tumefanikiwa kumkamata huyu mtengenezaji. Kwa hiyo tumekata cheni kubwa sana ambayo ilikuwa inatusumbua hapa nchini kwa kutengeneza hizi dawa za kulevya. Lakini mbaya zaidi, kemikali bashirifu tulizokamata ambazo anatumia kutengeneza hizi dawa za kulevya zimeisha muda wake, yani zime expire. Kwa hiyo zinazidi kuleta madhara makubwa katika mwili wa binadamu pale anapotumia hizo dawa za kulevya. Hivi sasa pia tumekamilisha kanzidata, yani base data, database ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya, na tumeanza uchunguzi juu ya watu hao. Wengi wamebainika wapo ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baadhi yao wana biashara nyingine halali, lakini wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya na kufanya utakatishaji. Mamlaka inatoa wito kwao kuachana mara moja na biashara hiyo na kujikita kwenye biashara halali, kwani uchunguzi dhidi yao unaendelea. Kwa muda mrefu tulikuwa tunaandaa kanzidata ya wale wanaoshiriki, wanaofadhili biashara ya dawa za kulevya. Na hii kanzidata sasa hivi tumeikamilisha. Kwa hiyo tunao sasa hivi orodha ya watu wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya walioko ndani ya nchi na walioko nchi za nje. Na hii kanzidata tumebaini pia baadhi ya watu wamejifichia kwenye biashara nyingine halali, lakini nyuma yake wanafadhili biashara ya dawa za kulevya, na wao kwenye ule mnyororo wa biashara za dawa za kulevya hawaonekani. Sasa tumeanza uchunguzi madhubuti kuhakikisha tunawabaini na wale wote ambao wanajihusisha na kufadhili biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo tutoe wito kwao kuanzia sasa hivi baada ya tangazo hili kuachana na kujihusisha na hizo biashara ya dawa za kulevya, bali wajikite kwenye biashara halali ambazo wanazifanya.
Na kuanzia sasa hivi wale watakaoacha hatutahangaika nao, lakini baadaye kadri uchunguzi unavyoendelea, wale wote watakaoendelea kujihusisha na kufadhili biashara ya dawa za kulevya na kutakatisha fedha kwenye biashara nyingine halali, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ndugu waandishi wa habari, kutokana pia na mashirikiano mazuri tulionayo kikanda na kimataifa, tunamshikilia mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Mbaba Rabini Isa, Mtanzania mwenye passport namba TAE 442718, baada ya kukamatwa akiwa na kiasi cha kilogramu 3.8 za skanka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Melchior Ndadaye, Bujumbura, Burundi. Dawa hizo zilikuwa zimefichwa kwa kushonewa ndani ya begi la nguo na mtuhumiwa huyo alikamatwa akijiandaa kusafiri kuelekea nchini Dubai. Na niwahakikishie kuwa kwa mikataba ya kimataifa na kikanda tuliosaini na tunayoendelea kusaini, hakuna mhalifu yoyote wa dawa za kulevya anayeweza kufanya uhalifu katika nchi tunazoshirikiana nazo na kukimbilia miongoni mwa nchi hizo bila kukamatwa. Sasa hivi tumeingia mikataba mingi na nchi mbalimbali za kimataifa ili kuhakikisha kwamba hii operation ya dawa za kulevya tunaifanya kwa kushirikiana. Na hii ni msukumo kutokana na baada ya kubaini kwamba wafanyabiashara wengi wa dawa za kulevya wako nchini, lakini kuna wengine wako nchi za nje na wanafanya biashara ndani ya nchi. Kwa hiyo sasa hii mikataba tulioingia na nchi mbalimbali ni kuhakikisha kwamba tunapombaini mfanyabiashara wa dawa za kulevya yuko nchi fulani na analeta dawa huku au anashiriki kwenye biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania, tunashirikiana na lile taifa kuhakikisha kwamba tunamkamata kama tulivyofanya kwa huyu mfanyabiashara wa Burundi. Huyu Mtanzania haishi Tanzania. Kwa muda mwingi alikuwa anaishi nchi mbalimbali, anazunguka huko akifanya biashara ya dawa za kulevya, lakini baadaye tukabaini hizo dawa na baadaye nyingine pia anazileta nchini Tanzania kwa kutumia watu wengine. Kwa hiyo tumefanya ushirikiano na tumemkamata kwenye uwanja wa ndege nchini Burundi na tumemrejesha hapa na shauri lake tunaendelea nalo na tayari tunaye. Kwa hiyo tuwaombe pia Watanzania wote wanaojihusisha na dawa za kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi, kutokana na ushirikiano tulioweka, tutahakikisha kwamba tunawakamata wote huko huko kwenye hizo nchi waliko. Kupitia ofisi zetu za kanda, tumefanya operation kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Pwani Mtwara na kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ambapo tumekamata gunia 285 za bangi na kilogramu 350 za aina mbalimbali ya dawa za kulevya, milimita 115 za dawa tiba zenye asili ya kulevya pamoja na lita 19,286 za kemikali bashirifu zilizokuwa zinasambazwa kinyume cha sheria, na tunawashikilia jumla ya watu 53 kuhusiana na ukamataji huo na watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Kama mnavyofahamu, tumeanzisha kanda tano: kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Kaskazini ya ofisi zake ziko Arusha, lakini pia tuna kanda ya Pwani ambapo ofisi zake ziko Mtwara. Kwenye hizi kanda tumepeleka pia watu wa operation na watu pia wa kuchunguza wale wafanyabiashara wote na wazalishaji wote wa dawa za kulevya, ikiwemo dawa za mashambani lakini na dawa za viwandani. Sasa baada ya kuanzisha hizi kanda tumepata mafanikio makubwa, na mmeona huu ukamataji mkubwa niliousema hapa wote unatoka kwenye hizi kanda. Hizo bangi gunia 285, kilo hizo za dawa mbalimbali zikiwemo heroin, kokaini na kadhalika ambazo zimekamatwa, dawa tiba zenye asili ya kulevya pamoja na hizi kemikali bashirifu, vyote hivyo vimekamatwa kutokana na mafanikio ya uanzishwaji wa hizi kanda. Na hizi dawa tunawahakikishia Watanzania kwamba tutahakikisha nchi nzima itakuwa salama dhidi ya dawa za kulevya, na tutahakikisha kwamba tunawakamata wale wote wanaojihusisha na dawa za kulevya katika maeneo yote. Lakini pia operation hizi tunashirikiana kwa ukaribu sana na vyombo vingine vya dola vilivyoko katika mikoa na ngazi zote, ikiwemo jeshi la polisi. Jeshi la polisi tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi na tunashirikiana nao vizuri, na tumefanikiwa pia kukamata hizi dawa kwa kushirikiana pia na jeshi la polisi, lakini pia kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ikiwemo mkemia mkuu wa serikali, kuna watu wa DPP, kuna wataalamu wa afya na wote wale ambao wanahusika na hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, wote tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinaisha nchini, lakini pia kutimiza dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba Dawa za kulevya zinaisha nchini, kwa sababu dhamira ya awamu ya sita ni kujenga uchumi endelevu. Katika kujenga uchumi endelevu lazima kulinda jamii ya vijana ambao ndio wanaotakiwa wawe wazalishaji wakuu na kujenga na kuendeleza huu uchumi. Hivyo katika kuwalinda tunahakikisha dawa za kulevya zinaisha nchini, ambazo ndizo zinaua nguvu kazi ya vijana hawa wanaotumia hizi dawa za kulevya na kuharibu zaidi mnyororo mzima wa uchumi wetu. Ndugu wanahabari, kipekee nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadau wote tunaoshirikiana nao kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa namna moja ama nyingine. Katika kutambua mchango wao, tumeona ni vyema pia kuwapa tuzo na vyeti vya shukrani baadhi ya wadau kama sehemu ya kutambua mchango wao katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mtakumbuka kuwa siku ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya kupiga vita dawa za kulevya yaliyofanyika tarehe 30 Juni 2024 jijini Mwanza, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikabidhi tuzo kwa baadhi ya wadau na baadhi ya wadau wengine alikasimisha madaraka hayo sisi tuweze kukabidhi kwa niaba yake. Hivyo kwa niaba yake ninayo heshima kukabidhi tuzo hizo kwa wadau wengine. Tunatambua kwamba vita dhidi ya dawa za kulevya si jambo rahisi, inahitaji ujasiri, kujitolea na moyo wa dhati wa kupambana na tatizo hili kubwa linaloikabili taifa letu na dunia kwa ujumla. Kupitia kazi zao, wadau hawa wameweza kuokoa maisha, kutoa matumaini na kusaidia kujenga mustakabali bora kwa vijana wetu na kizazi kijacho. Na sisi tunawapa tuzo na vyeti hivi vitatolewa kama ishara ya shukrani na kuthamini pia mchango mzuri kwa mamlaka ya dawa za kulevya. Na miongoni mwa tuzo hizo tutatoa pia kipekee kwa ITV pia, ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa mamlaka ya dawa za kulevya, hususan katika utoaji elimu kwenye chombo chao cha ITV. Mnaona mara nyingi matangazo yanapita pale baada ya taarifa ya habari, asubuhi, mchana, jioni. Lakini pia kwenye tukio la Drug Day lililofanyika Mwanza walitoa airtime bure, lakini ile wiki nzima ya maandalizi ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani walitoa vipindi mbalimbali bure bila kulipia chochote, na siku ya tukio lenyewe wakatoa airtime masaa yote bure. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana waliotoa kwa mamlaka, na walisaidia pia Watanzania kuendelea kupata taarifa kuhusiana na dawa hilo. Lakini pia tunashukuru pia na vyombo vingine vyote tunavyoshirikiana navyo katika utoaji wa hizo taarifa, na wao pia tunathamini mchango wao, na wao pia tutaona pia namna pia ya wao kuendelea kuwashukuru kadri siku zinavyoenda. Lakini kipekee leo tumeona tutoe kwanza kwa ITV kutokana na tukio lile la wiki nzima waliotupa airtime bure, ambayo iliweza kuonyesha pia namna gani tunavyoshirikiana na namna gani pia Watanzania wanapata kuhusiana na dawa za kulevya. Lakini pia kwa kumalizia, pia niwaombe sasa tuingie kwenye hilo tukio la